Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Wakati tunaelekea kufunga mwaka, listi za mabondia bora wanazidi kuwekwa, na hapa nataka nikusogezee listi ambayo imetajwa na mtandao wa BoxRec ambao huwa unahifadhi rekodi za mabondia mbalimbali duniani. Na hapa nakusogezea list ya mabondia 10 bora wa kiume Afrika ambao kitaalamu wanaitwa pound for pound, na hii kabla ya kufunga mwaka 2023. Na hii listi ambayo nitakutajia mabondia hawa kuanzia nafasi ya kwanza hadi nafasi ya tano, mabondia wote hawa wana nyota 4.5. Lakini pia kuanzia nafasi ya sita hadi nafasi ya 10 mabondia wote wana nyota 4 kamili. Kwa hiyo ukiwa na nyota 3 kuingia kwenye top 10, mtihani kweli kweli katika Afrika. Na hii pound for pound ni tunaangalia uzani wote, lakini pia tunaangalia namna ambavyo umewin point zako na kwenye division zote. Ndio tafsiri ya pound for pound. Haijalishi uko division ya super middle, haijalishi uko bantam, uko super bantam, super weight na divisions zingine. Yes, nafasi ya kwanza inashikwa na bondia kutoka Afrika ya Kusini. Huyu anafahamika kama Phumelele Cafu. Yeye anashika nafasi ya kwanza kwenye orodha ya mabondia bora Afrika kwa mujibu wa BoxRec, na rekodi zake ni kama ifuatavyo. Huyu Cafu ni bondia ambaye yuko kwenye division ya Superfly, ana nyota 4.5 mpaka hivi sasa. Ni bondia ambaye amecheza jumla ya mapambano 13, ameshinda 10 akiwa hajapoteza hata moja, huku akisalia na sare 3. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 6 kidunia kati ya mabondia 758 kwenye Superfly. Lakini katika taifa la Afrika Kusini yeye ndo anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 22. Mpaka hivi sasa ulingoni ana jumla ya raundi 73. Yes, kijana bado mdogo, ana umri wa miaka 19, anapiga style ya Southpaw. Kwa mwaka huu 2023 amebahatika kupanda ulingoni kwenye mapambano mawili ambayo yote alipata matokeo ya ushindi. Pambano la kwanza amecheza mwezi wa 8 pale Afrika Kusini kwenye kuwania ubingwa wa IBF. Hapa alikutana na Genesis Libranza. Kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi wa point. Lakini mwezi wa 12 tarehe 16 alifunga mwaka kwa kupanda ulingoni dhidi ya bondia Enath Stele. Kwenye pambano hili aliweza kuibuka na ushindi wa knockout, pambano ambalo lilipigwa Afrika Kusini wakati akiwania ubingwa wa Afrika Kusini, nazungumzia boxing South Africa kwenye Superfly. Yes, huyo ndio kinara Cafu, anashika nafasi ya kwanza kwenye mabondia bora Afrika. Nafasi ya pili inashikwa na Richard Commey, bondia huyo kutoka pale Ghana. Yeye ana jumla ya mapambano 36, ameshinda mapambano 30, wakati huo 27 akishinda kwa KO, amepoteza matano na kutoa sare pambano moja. Mwamba ana umri wa miaka 36, lakini ni bondia ambaye ana nyota 4.5 kama vile ambavyo Cafu. Nafasi ya tatu imeshikwa na Moussa Golam. Huyu mwamba anatoka nchini Morocco, ni bondia ambaye ana jumla ya mapambano 21 akiwa na rekodi ya kushinda mapambano 20 huku akipoteza pambano moja. Mwamba ana miaka 28, anashika nafasi ya tatu. Yes, nafasi ya nne imeshikwa na Mtanzania Fadhili Majiha. Yeah. Fadhili Majiha ambaye kwa sasa ana nyota 4.5, yuko kwenye division ya Bantam akiwa na jumla ya mapambano 50, akishinda 32, kupoteza 14 na kutoa sare ya mapambano 4. Kidunia anashika nafasi ya sita kati ya mabondia 1035. Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 54. Yes, wakati huo mwaka huu 2023 ukiwa mwaka mkubwa na wenye mafanikio makubwa sana kwa upande wake, akiwa amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu, huku pambano la mwisho akifunga na Bongani Maharangu, bondia kutoka Afrika ya Kusini. Na kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi wa point pale PTA 77 Dar es Salaam. Nafasi ya tano imechukuliwa na Lerato Dlamini, bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini, naye ana nyota 4.5. Nafasi ya sita imechukuliwa na bondia pia kutoka Afrika ya Kusini, Loalke Knap. Nafasi ya saba imechukuliwa pia na bondia kutoka Afrika ya Kusini ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Malajika. Nafasi ya nane Sivenath Nonshinga, nafasi bondia kutoka Afrika ya Kusini. Nafasi ya tisa pia imechukuliwa na bondia kutoka Afrika ya Kusini ambaye anafahamika kwa jina la Hekie Budla.
Na nafasi ya 10 imechukuliwa na Jeremia Nakathila, bondia kutoka nchini Namibia. Yes, kwa hiyo Mtanzania pekee ambaye amepenya kwenye listi hii ya mabondia 10 bora Afrika ni Fadhili Majiha peke yake ambaye ameshika nafasi ya 4. Na hii kwa mujibu wa BoxRec, mtandao ambao unahifadhi rekodi za mabondia mbalimbali. Je, unadhani nani atakuja kuvunja rekodi ya Fadhili Majiha hivi karibuni? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.